Ni kwamba nyinyi hamwezi hata kunihurumia. Ni juzi tu mimi nimetoka hospitali juzi. Leo tena mnataka kunirudisha nilikotoka kweli?
Sijakuita
Kwa nini mtu mmoja tu ndo amefanya mimi nayachukia mapenzi?
Hakika Ruth, leo naona umefanya vizuri. Umeenda kuongea na Dr. J. Unajua usaidizi tu ambao ungepata ni hapo kwa Dr. J. Hakuna mahali pengine ungepata usaidizi. Ndiyo, Dr. J alikuwa ameamua ya kwamba hata kuitia mtu, lakini unaona ofisi yake imekusaidia, umeongea na bwanako. Lakini ile kitu tu umenikasirisha nayo ni kubebana na huyo dada yako. Ulikuwa unampeleka wapi? Hiyo ni kama kuchukua, yani kuchukua uko na kidonda na mtu anachukua msumari anaanza kuingiza ndani ya kichokora chokora. Utabebaje ndugu yako? Alafu ile kitu inanikasirisha ya kwamba Ayubu anakuja na anaketi hapo na dada yako yuko. Najua amewasamehe, lakini bado ako na kidonda ambapo mtu akiingiza msumari baada atasikia uchungu.
Mama Jalili.
Ah, hapana.
Mimi naomba shemeji, kaa tu pale.
Nini sasa? Weka pale. Tunakaa kwanza huyu hapa. Nilishamalizana nao, wananitafutia nini tena? Nyie mnanitafutia nini tena?
Cool down.
Hapana, hapana, hapana.
Naomba kidogo tu nipe dakika moja.
Ah, hapana. Hapana, yani mimi sina muda wa kukaa director. Mtanisamee, yani kama nimewavunjia heshima bro, kama nimekuvunjia heshima. Tafadhali naomba
Dada yako ni mtu mwenye ungeleta saa hii. Yaani tu kweli kabisa tu hivi macho za siku ya kwanza tu kuonana na Ayubu tu hivi. Unakucha hapo unajipepa pepa ati dada yako tena aonana na Ayubu. Ni kama kwenda kuleta tu mama yako kutoka kwa chela kusema okay, sasa Ayubu tumekucha hapa hivi tusamee. Hiyo ni nini? Hiyo ni msamaha gani ulikuwa unaomba? Ulifanya mzuri ukakuja, lakini ungekuja na dada yako. Dada yako ndio chanzo cha hizi vitu zote. Yeye ndiye alilipiwa school fees, akapewa pesa, akaona alete vitu za uongo uongo akikujazia ili uende kwa ule mtu mwenye ako na pesa. Ili hali niko na ukweli ya kwamba hata yeye hatapata bwana wa pesa. Lakini ninakuambia dada ya Ruth ya kwamba kima chako kimotoni. Wewe pia utafanyiwa hivyo hivyo, hata si kama mtu wa family, lakini kuna mtu
Amenidhalilisha sana hawa. Kwanza huyu hapa amenidhalilisha sana huyu. Huyu amenitukana sana, ameniaibisha sana. Nini sasa ambacho nataka kwangu tena? Ni kipi ambacho nataka kwangu tena?
Basi.
Nikusikilize nini?
Kwani ulikuwa unatuma dada yako akuja kuombea msamaha? Unaweza niambia ya kwamba hukujua ya kwamba watakuitia Ayubu akuje hapo? Ulikuwa unakuja ili uongee na nani? Si ule mtu mwenye ulikuwa unakuja uongee na yeye ni Ayubu. Ulikuwa unaomba unaleta dada yako kuombea msamaha. Kwani mko Katoliki? Hata Katoliki siku hizi wameacha hiyo tabia ya kuja ati mtu mwingine anasimama pale unaenda kuomba father ati father nilikosa, nilifanya nini, nikakata mtu kidole. Iliisha. Unaambia Mungu direct. Wewe mwenyewe ungechipepa mmoja kamoja kikuna njia ukaingia hapo kwa nani? Kwa J. Uone ka J atakuitia bwana yako muongee ama la. Sio kutuma ati unatuma tena mtu mwenye afai hata kuwa hapo, ati unamtuma akuja kuongelea. Kuongelea nini?
Amemwa cheibune, memwa chichi eh. Memwa kaimutikuk, memwa chichito. Memwa kewelutikuk, memwa chichi eh. Rorechin alak oh, komwaitaten alak. Korirenen alak komotoretin eh. Amemwa we, memwa chichi eh. Amemwa we, memwa chichito. Chito ko chito we, ng'olole chito, imwochini chorweng'ung yetwo ilenchi memwa. Ko chorwet komwochi chorwenyin akolenchi makimwoe, tun koite chito.
Kwa ajili yenu.
Pole pole.
Mimi naitwa msaliti. Mimi siwezi kuisaliti damu yangu. Wewe utabaki kuwa mdogo wangu, lakini naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka kipindi kile 2009 wakati shangazi anafariki.
Unakumbuka tulikuwa mimi na wewe geto, ananipigia simu, mimi namwambia shangazi sitaki kuonana na wewe, na namkatia simu. Baada ya siku 3 nini kilifuata? Si uliona shangazi amekufa, ameondoka na kinyongo. Leo hii mimi napata tabu, nawaza kwa nini nisingemwachilia shangazi aende kwa amani. Shangazi akaniandikia barua kwamba mwanangu, kweli kuna kosa gani lisilosameheka? Ungenisamee mwanangu, mimi niende kwa amani. Nilichokuwa nakuitia tena, nasema nilikuwa nakuita ili niombe msamaha, lakini pia nikuachie kanisa ambalo ninachunga. Nilijuta sana, nikasema licha ya kanisa, lakini msamaha wangu kwa shangazi yangu ulikuwa wa muhimu.
Kama niliona
Mama Zani Epidemie. Maître Braille le principal. DG Kileke Bakokote.
Wafungulia.
Amen.
Nilisema hivi, nimesamehe kila mmoja.
Hicho ndicho nilitaka wakusikie. Hicho tu, hicho tu.
Hawa ehe.
Hicho tu.
Hicho tu.
Hicho tu.
Peke yake.
Yaani hicho tu.
Basi sasa ni hivi.
Hicho tu.
Ng'ama mina bebo penjo ni timo nade iwene richo nilando kiwena. Anachaya nokonyuola godo mina bebo okwang'ere mana maber nyangima kiwinja samoro sungi nyalo wacho moloyo jabanjo neni somo moloya mama Ramanya tata eri Rosanna Nyanyakach Nyamin Sam Osamba. Onge kamondiki ni jomoko somo ok nyal miera. Baby jo klas 4 koda jo PhD.
Nisamee, najua tu nilikukosea nikakuaibisha. Aki tafadhali tu nisamee.
Yes.
Mimi nataka tu nisamee, na kama mimi ndio shida ya familia yako kuharibika, sitawahi kuja kwako tena.
Yaani kila wakati huyu tata yako alikuwa anafungua mdomo kuongea, mimi hivi nasikia roho inachemuka, ni kama naona ni kama ni fly tu nikuje hapo hivyo Kenya ninyonge mtu yani kama mimi nilisikia hivyo. Na sasa Ayubu akioji hizi vitu ama vile alimuona alikuwa anasikia aje? Na mi naona ya kwamba vile watu wanaongea wanabukede wote, yani wako na hasira. Uliletanga kasista kako hapo kufanya nini? Yani kamenikasirisha, yani nasikia hiyo kitonda inauma mimi, sio Ayubu.
Bora tu.
If I told you I was taken, I'm available now. They just returned me last night.
Ukiacha mapenzi na kushare kitanda, mimi na wewe ni marafiki. Kabla ya uamuzi baby ungepima, ukubwa wa kosa baby ungepima, kipi kimefanya ukimbie ungepima.
Nakuomba tu unisamehe Baba Jerine. Please nakuomba. Najua nimekosa sana, please. Please.
Oh, sawa, subiri.
Kaa tu, tulia tu.
Nataka kuwasikiliza. Nataka kuwasikiliza.
Samehe tu tafadhali.
Basi nimekusamehe kabisa, yani mimi nimekusamehe na sitakubeba omba msamaha. Nimekusamehe, endelea na maisha yako na wewe endelea na maisha yako, na Mungu awabariki kule.
Mama Zani Epidemie. Maître Braille le principal. DG Kileke Bakokote.
Nilitaka wasifungiwe mlango wa rehema. Ehe, wasifungiwe mlango wa rehema. Kuna leo na kesho. Isifike mahali kwako kuwe na deni kwamba kwa nini ukusamehe. Na we ulishasema samehe kwa uliomtendea, ameshawasamehe. Kilichobaki hapa ni hatima ya ndoa yetu.
Enda mbali miaka mingi baba, ukapaa mawinguni mpaka kwa baba yako, ukaahidi baba utarudi tena utuchukua wewe Yesu wangu, tuwe pamoja nawe.
Mapito ya ndugu wa Ayubu. Mapito yake na anti yake. Aki kweli ungeona huyo Ayubu leo. Ni vile tu alikuonea huruma ya kwamba hataki yale maneno yalifanya nini? Yalimtendekea yeye na anti yake, ikuje itendekee hapa hivi tena ndugu yake Ayubu. Ndio akaona wacha tuache huyu Ruth aombe msamaha. Na ni ukweli ulitaka kuomba msamaha kwa ukweli. Lakini ile kitu umenikasirisha tu nayo na hiyo msamaha yako ni kubebana na dada yako. Baada ya kusema mimi familia yangu, mimi siitaki, familia imenifanya nini? Walinipepea akili, walikuwa wananitanganya. Saa hii nani wa kwanza ulipepana na yeye ukikuja kuomba msamaha? Familia.
Ng'ama okoso mina bevo penjo ni timo nade? Iwene richo. Nilando kiwena. Anachaya nokonyuola godo mina bebo. Okwang'ere mana maber. Nyangima kiwinja. Samoro sungi nyalo wacho moloyo jabanjo. Neni somo moloya mama. Ramanya tanta eri. Rosanna Nyanyakach Nyamin Sam Osamba. Onge kamondiki ni jomoko somo. Ok nyal miera. Baby jo klas 4.
Sio hatima ya ndoa yenu, sio kitu cha haraka namna hii. Mimi nimewauliza mbona mna haraka sana? Kuna nini ambacho nyinyi mmekipanga nyuma?
Hakuna shemeji.
Sasa nyinyi mtakuwa mmepanga vitu vyenu.
Vile sistangu ana
Hapana. Hapana. Utamuumiza kidonda, utamuumiza kidonda. Hapana, mwachie, mwachie. Mwachie, mwachie.
Nisiende alafu sina biashara, yani mimi sina biashara yoyote.
Shemeji.
Okay, unataka kumwambia nini? Okay, unataka kumwambia nini?
Mimi ninaomba mwende mkajipange, mumuombe Mungu, achaneni na hizi. Mwacheni Ayubu basi alirelax.
Wipe the tears from your face. Come down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you. Believe me, I mean it. I don't wanna lie. You talk about Jennifer, she the daughter.
Ayubu alirelax. Mbona mna haraka? Mna haraka ya nini?
Imagine ni vile anielewi. Nimekusamehe.
Sitarudia kitu chochote.
Shemeji, utamtonesha kidonda sasa. Ninaomba basi umwachie.
Pole pole, simshiki sana. Please Baba Jaren.
Director J.
Baba Jaren, please.
Usimshike huku, utamtonesha kidonda.
Please Baba Jaren, sikia nikwambie.
Okay, basi kaa pale.
Najua tunahitaji watoto wangu wanatuhitaji. Aki sitaki kukosea tena na kupromise.
Na mimi sijakuzuilia watoto. Ukitaka kuona watoto.
Na wewe pia nakuhitaji Baba Jaren.
Okay.
Aki pole sana Ruth, pole sana mtoto wetu, lakini we mwenyewe umekosea. We ungekuja hapo na dada yako kuomba ati msamaha, ati unakatuma kwanza kanakuwa ka kwanza. Na kwanza hata leo haikuwa siku ya kusema turudiane. Leo tu ilikuwa siku ya kusema chapani, su wache tu tukue tunaongea kwa simu. Alafu ukiwa uko kwa simu wewe mwenyewe unajipeleka kamtoko kamtoko, unaanza kutongoza yeye. Hii sasa itabidi wewe ndio utongoze Ayubu. Ayubu alisema yake yote akakutongoza, kukuleta kwa nyumba ndio hiyo kenye ulifanya. Sasa wewe ndio utamtongoza, lakini it's too soon kwanza kusema ya kwamba murudiane. Wewe this time wewe ungesema tu wacha sisi tubaki, kwa sababu sisi ni wazazi wenza, tukue tu tunaongea kwa simu, ulete tu hiyo upendo, yani urafiki wa karibu, ndio uanze kuongea maneno.
Okay, ngoja mimi niamue hii kesi. Wait, wait.
Sijakukatalia watoto.
Ngoja niamue hii kesi. Ngoja niamue hii kesi. Ngoja niamue hii kesi. Naomba mnisikilize. Shemeji, wewe unataka nini? Kaa pale ni.